Asante kwa kuitazama BMG TV. Tafadhali bonyeza alama ya subscribe ili kila taarifa ambayo tunaiweka hapa basi isiwe inakupita. Mimi naitwa George Binagi, GB Puzzle.
BMG pamoja daima.
Ya, hapa tunaelekea eneo ambalo watakuwa wanaingilia abiria kutoka nje ya nchi, yani international. Hapa nilipo sasa hivi ni eneo ambao itakuwa inaingilia mizigo. Ni wakifika mizigo yao inakuja na shushwa hapa na matoroli au magari kutoka kwenye ndege, na hapa itawekwa hapa na itapakiwa moja kwa moja kwenye mikanda ile inayozungusha kwa ajili ya kuchukua, inapelekwa ndani huko. Tukiingia nitaenda kuwaonyesha eneo hili. Na kushoto kwangu kutakuwa na mlango ambao abiria ndipo watakapoingia. Hapa ni international arrivals, yani abiria wanaotoka nje ya nchi. Labda tuingie kwa ndani unaweza ukaona. Kwa hiyo hapa ninapopita sasa hivi ndipo mkanda utakuwa unazungukia wa kupitisha mizigo ndani ya jengo, lakini abiria wataingilia upande wa huku. Kwa hiyo watakuwa wanakutana na mizigo wakifika ndani ya jengo. Hapa unapoona mbele yangu ujenzi wetu uko hatua ya umaliziaji. Tayari watu wa huduma mbalimbali za ndani ya jengo kama vile umeme, watu wa kufunga kioo cha kuzunguka nje ya jengo tayari wameshaanza hizo kazi, wanaendelea. Ukiangalia ukutani unaweza kuona tayari wanabandika zile conduit za kupitisha vitu mbalimbali, ikiwa ni mawasiliano, umeme na vitu vingine. Kwa abiria akifika naingia hapa, anayetokea nje ya nchi atakutana na wahudumu mbalimbali wakiwemo wa afya, wa uhamiaji. Hapa zitawekwa tunaita booth kama counter fulani, ambapo akifika anauliziwa, anachekiwa afya yake, anauliziwa visa zake, passport. Lakini kutakuwepo na watu wa custom, wa TRA kwa ajili ya kukagua kama anaingiza mizigo mbalimbali kwa ajili ya ushuru na vitu kama hivyo. Kwa akisha clear hapa, anaingia hapa, anakutana na mzigo wake, anachukua, anaelekea upande ule kule, ambapo kule kutakuwa na skana kwa ajili ya kukagua zaidi mizigo alionayo. Lakini ukiangalia huko kutakuwa na vioo, sehemu ya vioo vipo vimekamilika, vipo vya wanaume, wanawake, lakini watu wenye ulemavu mbalimbali vipo hapo ndani. Pale kuna sehemu ya holding room, kama kuna mtu ana tatizo fulani anaweza kukaa pale kwa muda. Ni chumba ambacho kimekamilika, ni self contained, kina choo humo ndani na kitanda, kitawekewa na kitanda. Kama nilivyosema, hili ni eneo la abiria wanaoingia international wa kutoka nchi mbalimbali. Kwa hapa ni sehemu huko kutakuwa kumefunikwa kioo, kutakuwa na ofisi hapo za watu wa afya na watu wa uhamiaji, lakini hapa litakuwepo eneo la polisi ambao watakuwa na assist watu. Kuna mtu anaweza akawa anaunganisha ndege, anatoka nchi fulani, anashuka tu hapa naunga ndege nyingine ya kwenda nchi nyingine. Kwa hapa watampa escort askari paka eneo la kusubiria la abiria wanaoondoka, departure wa international. Kwa akimaliza kuclear hapa, hapa kulia kwangu kutakuwa na skana ambapo atachukua vitu vyake hapa, kama havina shida anatoka, mlango wa kutokea utakuwa hapa. Hapa ni ofisi, hilo eneo sio la wazi, kutafungwa, lakini ni cladding ya kioo. Kwa hiyo ukiangalia kuta, tumejenga sehemu tu ambazo zina uhitaji wa kujenga kuta za tofali kama vile chooni, kwa sababu tutaweka vigae kwa ajili ya kudhibiti maji na nini. Lakini sehemu zilizobaki ofisi na nini tutafanya partition kwa kutumia kioo na aluminium. Huku juu yangu utakuwa na ceiling board hapata kuwa hivi, ambayo tayari wataalamu wanalifanyia kazi na zitapita huduma mbalimbali. Labda tukitoka hapa tuelekee eneo la kuingilia abiria wa ndani. Hapa nilipo ni eneo linafanana sana na la kule Arrivals International, lakini hapa ni abiria wa ndani wanaoingia, wameshuka kwenye ndege, wanaingia kwenye uwanja, wanatoka. Kwa hiyo na lenyewe limekaa hivyo hivyo. Kuna sehemu ya kuingilia mizigo ambapo itawekwa, itakuwa inazunguka kwenye mkanda, lakini abiria wao wataingilia pale, watakaguliwa kama kawaida, afya au kama kuna chochote, kwa kuzingatia taratibu za kimataifa za kila uwanja wa ndege. Lakini kuna vyoo pale kama mtu anaingia pale, na pale unapoishia ukuta kuna partition itatokea hapo kuja mpaka huku. Kwa hiyo eneo litakuwa limejitenga kwa ajili ya abiria wa ndani, na kutakuwa na huduma mbalimbali zote, watumishi mbalimbali kwa ajili ya kuhudumia. Hizo partition zote zitafanyika kwa kutumia aluminium na kioo. Kwa hiyo litakuwa kama eneo la wazi fulani, lakini una uwezo wa kuona kila kitu. Kwa hiyo akisha clear amemaliza, anatokea hapa mkono wangu wa kulia na atakutana na watu kama wanamsubiri kwa ajili ya kumpokea na vitu kama hivi. Katikati hapo naona jengo letu liko kama holi. Sehemu kubwa ni ya abiria wanaoondoka sasa, tunaita departure. Wapo wa ndani na wanaoenda nje ya nchi. Hapa tulipo itakuwa ni lounge, ni holi kubwa kwa ajili ya kukaa abiria. Itakuwa na uwezo wa, kwa mwanzoni tunaposanifu ilikuwa na uwezo wa kubeba watu 400, lakini tumeongezea kidogo, tunakadiria inaweza kubeba watu mpaka 450. Kwa hiyo itaanzia pale, kuna partition itapita ya kioo mpaka nyuma ya hizi nguzo kwenye mchanga kule watakuwepo, kumewekwa viti hapa vya kukaa abiria akisha cheki, kwa sababu wanaingilia huku, wanatokea huku. Wakishaingia hapa ameclear, watakaa hapa ndani. Ili eneo lote tunaloona la wazi wameweka mizigo humu, ndipo watakuwa wanakaa abiria. Kwa hiyo ni eneo linatosha kabisa ukilinganisha na uwanja uliopo sasa hivi. Eneo letu la abiria wa ndani litakuja paka usawa wa nguzo hizi hapa, ile kule na hii hapa. Huku watakuwepo abiria wanaoenda nje ya nchi, lakini wote wataingia hapa, ila watatawanyika hapa katikati. Kutakuwa na corridor, lakini na huduma mbalimbali. Mfano kuna skana, kuna sehemu za kupimia mizigo yao inayoingia ndani ya ndege, lakini kuna sehemu za kuchekiwa afya, kucheki passport kama ni wa nje. Kwa hiyo akifika hapa atatenganishwa, anayetoka nje ya nchi atapita huku, lakini anayesafiri ndani ya nchi ataingilia hapa. Kwa hiyo wakifika hapa anaulizwa, anaingia sehemu husika, na kutakuwa na ofisi mbalimbali ambazo zitafanyiwa partition tu ya aluminium. Tunasubiri tu wakladi huko nje tuhamie humu ndani. Kwa hiyo huduma zote zinazotakiwa zitapatikana hapo. Hili ni eneo letu la abiria wanaoenda nje ya nchi. Kama mnavyoona kuna partition huku, kuna sehemu ya vyoo pale wakisha check in, kuna sehemu za washroom pale zipo zimejitosheleza, lakini kuna sehemu hapo kutakuwa na sehemu za migahawa na maduka madogo. Lakini ukiangalia mkono wangu wa kulia pale juu na penyewe kuna ngazi, kwa sababu ni ya chuma, tutaipachika tu hapo, mtu ana uwezo wa kupanda kwenda paka pale juu. Na penyewe kutakuwa na restaurant, kama mtu labda anajisikia njaa anaweza kaenda akala hapo, lakini kutakuwa na maduka madogo ya ndani ya uwanja, mfano ya zawadi, vitabu na vitu kama hivi. Na huku kutakuwa na huduma kama nilizozitaja pale. Mtu akija hapa, kuna watu wa uhamiaji wanacheki passport yake, kukilia visa, kuna watu wa afya watacheki afya yake kama kweli anaruhusiwa kwenda kwenye ndege, hasa wale wa international. Lakini kutakuwa na huduma za kupima mizigo hiyo na kupeleka, kuna corridor huko ambayo itapokelewa mizigo kwa ajili ya kwenda kwenye ndege. Huku ndo kutakuwa na milango ya kutokea abiria wote wa ndani na wa nje, iko miwili tofauti tofauti. Wa ndani wana mlango wao, wa nje wana milango yao, na wote wanatoka kwa nyakati tofauti.
Kuna baadhi ya maeneo tunaona uwanja, jengo hili lina sehemu nyingine kama muundo wa ghorofa hivi.
Ni kweli lina sehemu za ghorofa mbili, mkono wangu wa kulia na wa kushoto, tutaenda zote niwaonyeshe. Mkono wa kushoto tutarudi, ni imetengenezwa maalum kwa ajili ya ofisi za watumishi mbalimbali wa humu ndani, mfano watu wa usalama, kuna watu wa hali ya hewa, kuna watu wa logistic, takwimu na vitu kama hivyo. Ofisi zao zitakuwa kule na haziingiliani na abiria wengine, kazi zingine za abiria wa kawaida. Lakini upande wangu wa kushoto na penyewe kuna sehemu ya ghorofa ya juu. Huko tunasema ni sehemu ya watu maarufu na watu muhimu, VIP. Kuna sehemu Tatu tumetenganisha, tukienda huko nitawaelezea zote. Ndugu mwandishi, sehemu hiyo unayoiona ni corridor kubwa, ni kwa ajili ya kutunzia mizigo ya VIP, lakini na wasafiri wanaoenda nje ya nchi. Kwa hiyo akifika mizigo ya VIP itachukuliwa kwa hapo, amini kwa hapa ya VIP. Hapa kuna store. Kutakuwa na store kubwa. Unaona kuna uwazi kule kwa sababu kinapita kioo na tayari wanaendelea kuweka. Alafu hapo itaingilia mizigo ya international, watu wanaosafiri nje ya nchi. Kwa hiyo yote itakutana hapo. Hapa kuna store hapa ya mizigo wa watu VIP, lakini pale kuna store ya mizigo ya watu wanaosafiri nje ya nchi. Kwa hiyo wakiwa tayari, kuna matoroli maalum yatapita kulingana na aina ya mzigo kuchukua hapa na kupeleka kwenye ndege. Kwa hapa itakuwa ni corridor specific kwa ajili ya wafanyakazi. Huku unakoona juu yangu ni ina kazi mbili, ni gata ya kukusanya maji yote ya jengo hili. Haya mapaa yamekutana katikati, la huku na la huku. Kwa hiyo yatakusanywa hapo, kuna mabomba maalum yatasafirisha kutoa nje ya jengo. Lakini hii sehemu vile vile itatumika kutunzia mitambo mbalimbali hasa kwa ajili ya mifumo ya hewa humu ndani. Kuna mitambo, kuna chillers, kuna compressor, kuna rada za watu wa mawasiliano, zote zitakaa hapo juu hapo, na kuna sehemu ya kuingilia. Tunakoingia ndo sehemu ya VIP, viongozi mbalimbali, lakini kuna watu mashuhuri, wafanyabiashara nani, ndo sehemu yao huku. Hapo unapoona kushoto kwangu ndo sehemu watakayoingilia. Kutakuwa na huduma zote na penyewe kutakuwa na skana hapa, wanakaguliwa kama mtu anaweza kukuta na silaha na nini, atasalimisha hapa, zinahifadhiwa vizuri, zinapelekwa store hapo tayari kuingia kwenye corridor niliyokuonyesha awali, tayari kwa kwenda kwenye ndege. Lakini kutakuwa na watumishi mbalimbali kwa ajili ya kuhudumia abiria kama vile watu wa uhamiaji, watu wa afya, watu wa custom. Lakini kutakuwa na sehemu ya kupimia mizigo, kuclear passport zao, wengine unaweza kukuta ni international. Zote zitakuwepo kama zilivyo kwa wale wengine international na domestic. Wakisha clear, pamegawanyika sehemu tatu. Kuna sehemu hapa kulia kwangu naona kuna ngazi. Huko juu kuna lounge, kuna ukumbi mwingine kwa ajili ya hasa wafanyabiashara na watu mashuhuri, mfano vile wanamuziki, kuna wafanyabiashara wengine wa madini, hataki apite njia wengine anakuja huku labda na watu wake. Hapo juu pametengenezwa maalum kwa ajili yao, ni lounge ambazo zitakuwa na viti maalum kabisa kwa ajili yao, sofa, kuna sehemu za bar counter, kuna maduka na sehemu za huduma kama vile vyoo na nini. Kwa hiyo pako self contained, ni lounge ambazo zimekamilika za kisasa kabisa, itakuwepo hapo juu. Lakini kuna watu maarufu kama vile viongozi, mfano rais, kuna mawaziri, wabunge, kuna viongozi wa chama na viongozi mbalimbali, wote wa ndani ya nchi na nje ya nchi. Sehemu yao maalum ni hapa. Kishachekiwa anaingia hapa. Hapa imetenganishwa. Huku kushoto ni viongozi wa kawaida kama vile mawaziri, wabunge na wengine, lakini huku patakuwa na lounge na penyewe ambayo ni maalum kwa ajili ya viongozi wakubwa wa nchi kama vile rais, ambao wao watakuwa na mlango wao wa kuingilia, watakiwa pite kwenye scan, hawatapita kwenye scan huko. Kwa hiyo watakuwa na mlango wao. Akiingia hapa pako self contained na vyoo vyake, anacheki kila kitu hapa. Mizigo yao itachukuliwa hapo, itapelekwa kwenye ndege kwa kupitia huo mlango hapo tulioingilia. Kwa hiyo unavyoiona kasoro hii lounge yenyewe iko self contained. Hii hapa vyoo vyake viko kule, vipo vya wanawake, vipo vya wanaume, vipo vya watu wenye uhitaji maalum. Naweza nikaja mara moja nika. Kwa hiyo hapa katikati kutakuwa na corridor ambayo wanashare wote. Kwa hiyo ikifika muda wa kuondoka, wale wa kule juu watashuka, watapita hapa wote, na hao hapa anaweza kaja hapa na wa huku wakaja hapa, wanatokea hapa kwenda kwenye ndege.
Hivi ndio vyoo nilikuwa nasema hivi vya watu wenye mahitaji maalum. Hapa kuna vyoo, mkono wangu wa kulia ni kwa ajili ya kina mama, huku kwa ajili ya wanaume. Lakini hapa kutakuwa na counter kwa ajili ya mtu maalum anayecheki boarding pass tayari kwa kwenda kwenye ndege. Kwa huku ndo kutakuwa kwa kutokea. Ukiangalia sasa kuna milango miwili ya international arrivals wanaoingia, kuna miwili ya domestic watu wa ndani wanaoingia, kuna mmoja wa kutokea watu wa ndani kwenda kwenye ndege, kuna mmoja wa kutokea watu wa nje ya nchi kwenda kwenye ndege, na kuna mmoja hapa wa kutokea watu muhimu au maarufu VIP kwenda kwenye ndege. Lakini hii VIP hizi zote zitakuwa zinatumika ni multipurpose, wanaoingia na wanaotoka wote wanapita hapa. Kwa kama kuna watu wanaingia kutoka kwenye ndege VIP, kwa sababu hatutegemei VIP wawe na msongamano mkubwa kama kule domestic. Kwa atakuja hapa, ataenda pale, wale watakuwa wanatoa huduma zote, ana clear tayari kwa kutoka. Wale kwa sababu hatutegemei wakae hapa. Kama nilivyosema, uwanja wetu baada ya kukamilika, huku kote hizi huduma unazoziona hapa, barabara, kuna waya za umeme unaona zimepita huko juu, na majengo yote haya tunategemea yaondolewe. Sana sana tunaweza tukapanua ule uwanja wa ndege ukaja huku, ukasogea huku, kwa hiyo ndege zitakuwa zinasogea. Hii barabara haitakuwepo, watu watakuwa wanaingilia pale kwenye geti pale, wanaingia upande wa kulia huku, wanazunguka. Kwa hiyo huku ndio itakuwa mbele ya jengo, tutaenda kwa kule nyuma, mtaona vizuri. Kwa hiyo huku hatutegemei kuwe na huduma zingine, hizi zote zitatolewa, kwa hiyo zitarudi nyuma ya jengo. Hapa itabaki tu ni apron ili itatanuliwa kuja huku, au tunaweza tukatengeneza njia mabasi yakawa yanakuja yanasomba abiria kupeleka kule. Huu upande kama nilivyosema, kushoto mwa jengo ndio upande wa kuingilia abiria wetu wa VIP kuingilia na kutokea. Labda ile lounge ya pale juu kama nilivyosema, baadaye ndugu mwandishi unaweza ukapanda ukaione vizuri. Ni sehemu ya watu maarufu kama vile wanamuziki, wafanyabiashara au wanakaa huko juu. Iko self contained, kila kitu kipo huko cha kinachowahusu. Yeah. Hizi pembeni ni duct kwa ajili ya huduma mbalimbali, kushusha maji ya mvua, lakini kupitisha mawasiliano mbalimbali.
Tunaona jengo letu asilimia kubwa ni vyuma. Ni kwa nini na pengine vyuma hivi vipi vimetoka wapi?
Jengo hili tumelisanifu kwa vyuma kama nilivyosema, ni kwa sababu ya uhitaji wa nafasi tuliokuwa tunahitaji hasa kwenye sehemu ya kumbi za kukaa abiria. Jengo la vyuma unaweza vikakaa mbalimbali. Mfano hapo katikati kuna spani, yani umbali kati ya nguzo na nguzo mita 36. Kuna nguzo moja tu katikati. Kwa hiyo uwazi ule ni kama mita 60 ziko wazi. Kama 72. Kwa hiyo unaweza ukaimagine hiyo nafasi iko wazi tu. Tungetumia mfano ujenzi tuliozoea wa zege na nondo, zingekuwa nyingi sana kiasi kwamba nafasi nyingi ingechukuliwa na matofali badala ya kutoa nafasi kwa watu mbalimbali na huduma mbalimbali ndani ya jengo. Yeah. Kwa hiyo kama unavyoliona sasa hivi mtaalamu wa kufitisha vyoo huku nje ya jengo tayari ameshaanza kazi. Ukiangalia ule upande wa mbele tayari utakuta ameshazungushia zile frame na bado wanaendelea hapa na wiki moja tu. Kwa hiyo tunategemea baada ya mwezi mmoja patakuwa pamebadilika sana hapa. Kama nilivyosema, ili eneo tulilosimama hili mbele yangu litakuwa eneo la maegesho ya magari na ndiko watu watakakoingilia. Kwa akifika hapa anapaki gari anaingia kucheck in hapa. Lakini kwenye ujenzi huu kama nilivyosema, tumezingatia vitu vingi. Ukiangalia uwanja wetu wa zamani kuna huduma nyingi zinatolewa ambazo ingekuwa sio rahisi zote kuziweka humu. Mfano unakuta kwenye uwanja wa ndege wa Mwanza tuna utamaduni sana wa watu kusafirisha samaki hasa ndani ya nchi unakuta watu wanatoa sana samaki hapa kupeleka mikoa ya Dar es Salaam, Arusha na kadhalika. Kwa hiyo sehemu pekee ya kuuzia ndo tumetenga lile jengo kule. Kwa hiyo mtu akifika Kama na uhitaji wa samaki akifika kule atakutana na maduka yapo yametengwa kule. Lakini unakuta watu wanasindikizana uwanja wa ndege, badala ya kufika kamwacha getini kule na kuondoka, au kwenye gari na kuondoka, naweza wakabadilishana mawili matatu kule. Kwa hiyo tumezingatia hilo. Lakini unaweza kukuta mwingine amewahi kuja kumsubiria mgeni, wakati anasubiria ndege kuna sehemu kule zipo za baa za kupata chakula na huduma mbalimbali. Lakini tumefikiria kuweka ofisi mbalimbali kama vile ya kukatisha tiketi na kadhalika, huduma za fedha mfano M-Pesa na vitu kama hivyo zipo zote kule. Kwa hiyo majengo yote madogo madogo unayoona upande wa huku kwenye uwanja wetu wa zamani yote yatamezwa na lile jengo moja ambalo sasa hivi linakaribia kwenye lenta, na kwa spidi tulionayo ndani ya mwezi mmoja tutakuwa tumeliezeka. Ya makadirio yetu mpaka jengo likamilike ni bilioni 13.2 hapo bila VAT, kodi ya ongezeko la thamani. Na mpaka sasa hivi tuko ndani ya budget. Kwa vitu tulivyopanga vyote vinaendelea. Upande wa chuma zote zimekamilika, kama unavyoliona jengo limekamilika. Tayari tulishaanza kufanya kazi za nje, landscaping. Kama unaponiona hapa, kama umewahi kuja awali, hapa palikuwa chini sana. Mfano karibia na jengo pale palikuwa chini mita 4 kwenda chini. Kama unavyoona tumeshajaza udongo, bado imebaki asilimia kama 40 tu tukamilishe sehemu ambazo tuliplani kujaza udongo kwa ajili ya maegesho ya magari. Na hii parking itakuwa na uwezo wa kubeba magari, tulikadiria 350 lakini tuliongeza kidogo na zikaenda 400. Tutatathmini vizuri mbele ya safari. Kwa hiyo na hii kazi tumeifanya kwa gharama ndogo sana, kwa sababu tunatumia magari ya halmashauri na mengine tumeomba kwa wadau mbalimbali. Lakini kwa hiyo tunaweka mafuta na tumetumia mitambo yetu ya serikali. Kwa hiyo tumesave hela nyingi sana kwenye hii landscaping ya nje. Hiki kifusi tunachukua kwenye maeneo yetu, tumeomba hapo jeshini wametupa, kwa hiyo tunachota pale tunakuja tunajaza hapo. Kwa hiyo unaweza uka imagine tungekuwa tumeweka mkandarasi, gharama tu za kujaza hapa zingekuwa kubwa sana. Lakini kama nilivyosema, tunatumia mtindo wa force account. Kwa hiyo vitu vingi tunaokoa. Watu wote tunaowafanya waona hapa ni kama mafundi. Ni wachache sana ambao tumeweka kama wakandarasi kwa kazi maalum tu. Mfano mtu anayeweka mifumo ya hewa, sababu nataka specialist. Lakini kuna watu wanaoweka mfano kioo, wanaobandika kioo kuzunguka jengo, na yenyewe sio kila mtu anaweza kaifanya, kuna watu maalum. Ndio kazi kama hizo tumeweka wakandarasi. Lakini zingine zote zinazowezekana hizi za kujenga kuta, kupachika hivyo vyuma vyote tumetumia tu mafundi wa kawaida, na unaweza ukaona kazi ilivyofanyika kwa ufanisi. Na paa tayari tumeshalikagua, na bahati nzuri tunajenga msimu wa mvua, hatujaona tatizo lolote mpaka sasa hivi.
Na vyuma mmevitoa nje ya nchi.
Ya vyuma tumetengeneza nje ya nchi, lakini sio mbali, ni Kenya, kwa wenzetu wa Kenya hapo kuna kampuni inaitwa Zenith Steel Fabricators iko Nairobi, ndio walioifanya hii kazi ya kuchonga, kukatakata hivyo vyuma na kuviunganisha viwe hivyo. Lakini usanifu umefanyika na sisi wenyewe watu wa ndani, na kabla ya kukata tulihakiki kama wamefanya kama tulivyotaka, na wameifanya hii kazi kwa ufanisi mkubwa sana. Kama unapoona vyuma vyote walivyovileta tumevipachika na vimekaa sehemu tuliyokusudia na hatujapata shida.
Kulikuwa na changamoto ya wakandarasi wa ndani kutengeneza hivi vyuma.
Ndio tulitangaza kama tenda, tulianza kwanza na wandani, makampuni makubwa makubwa, sio vizuri kuyataja, lakini karibia yote tulio approach. Ilionekana wakandarasi wa ndani walikuwa juu kidogo kuliko wa nje, na sisi tulitaka kusave gharama, ndio tukaopt hiyo ya Zenith. Zenith alionekana akidhi vigezo vyote na gharama yake ilikuwa nafuu ukilinganisha na wengine. Ndio.
Hii inaenda kuleta vipi sifa ile ya Watanzania kutekeleza wenyewe hii miradi kama ambavyo Rais amekuwa akisisitiza?
Kama nilivyosema awali ni kujiamini. Unajua vitu kama hivi tulishazoea mpaka uone ngozi rangi fulani au mkandarasi ametoka nchi fulani, lakini ujue wote hao wakija hapa Ni majina tu, lakini wanaofanya ni sisi wenyewe. Hata ukienda mradi wa Julius Nyerere kule wa kujenga bwawa unakuta ni watu tu wa ndani. Kwa hiyo tunamshukuru sana Rais kwa kutuamini watu wa ndani. Mimi nafikiri ni kuboresha tu, kuwawezesha hasa hasa hawa mafundi wadogo wadogo, wana uwezo mkubwa sana kwa ajili ya wewe. Imagine kama hapa kila kitu, yani mafundi walio fix hapa ni wa ndani, tena ni Wasukuma tu wa Mwanza hapa ya, lakini ni vijana wazuri sana sana, wanafanya vitu ambavyo hata engineer huwezi kuimagine ya. Kwa hiyo ni kuwapa nafasi na kuwaamini na kuwawezesha. Hata hii kufabricate ni vile tu tunakosa uwezo, lakini tukitengeneza ndani itasaidia sana kukuza uchumi. Wewe chukulia mfano hapa, hela yote ya leba imerudi ndani, hamna inayotoka nje hata kidogo, labda hizo tulizonunua vifaa, lakini kwa upande wa ufundi zote zimebaki hapa, zimetawanyika kwa wananchi tena wa kawaida kabisa.
BMG PamojaDaima.